E bana, vipi? Ikiwa leo ni siku fulani amazing hivi, of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia bana, ndo kama yani kila kitu kinakaa vizuri, jua imechomoza fresh na kila kitu kinakaa vizuri. Of course mi naitwa DJ Kemgal aka Rais wa Mapozi, niko kitaani kabisa. Tunapata kujua kwamba baada ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya amepata kuzungumza na kuna baadhi ya maswala ambayo ameyaweka wazi. Kwa mfano, curfew ambayo ilikuwa inaanza saa 1 itakuwa inaanza saa 3. Sasa mimi nimeingia kitaani kabisa tupate kujua inakuwaje, watu wanasemaje na vitu kama hivyo. Niko na sister hapa, tutakuwa najua inakuwaje. Sister, vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Mi niko fresh.
E bana, mimi naitwa Hillary. Ukipenda pia unaweza kuniita Rais wa Mapozi. Ukipenda pia unaweza kuniita DJ Kemgal. Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Damaris.
Okay. Damaris, kwanza hebu tuelezee wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa maeneo ya Nairobi, pande ya Dagoretti.
Dagoretti. Wewe ni mfanyabiashara au sio?
Mimi ni mfanyabiashara hapa Kioro.
Tena mkubwa.
Kwanza mkubwa kabisa najulikana.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutoa hotuba yake na kuna baadhi ya maswala ambayo ameyasema. Kwa mfano, moja kati ya issue ambazo ilikuwa ina affect biashara yako pakubwa ni pamoja na curfew. Hii kwanza unaiongelea vipi wewe?
Okay, mimi hapo kwa president nimemwambia amefanya vizuri sana kwa sababu alikuwa hiyo kazi ya kitambo ilikuwa inatukatizia kidogo. Amefanya vizuri hapo, ametufavor kama watu wa biashara.
Zaidi yote pia amesema kwamba shule zitakuwa zinafunguliwa kuanzia mwezi wa 9 tarehe 1. Kwanza wewe ni mzazi, sio?
Mimi ni mzazi. Niko na mtoto mkubwa wa kwanza ako form 4.
Tuanze na huyu mtoto wa form 4. Of course alikuwa anafaa kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwisho wa mwaka huu, sio?
Yeah.
Ina maana kwamba hafanyi mtihani.
Okay, hatujui kwa sababu rais amesema kutafunguliwa mwezi wa 9. Sasa hatujui kama kutafanywa hiyo mtihani utafanywa ama hautafanywa. Lakini mimi naona hiyo mtihani mtoto wangu ni lazima ata repeat. Kwa sababu hii muhula wote, muhula wa kwanza, muhula wa pili hajasoma. Sasa hata akiletewa hiyo mtihani hakuna jambo analijua.
Sasa hivi wanafunzi wanaweza wakasoma online. Mtoto wako huwa anasoma online?
Huwa anasoma online lakini sio sana. Sasa mimi huwa naenda nampatia smartphone yangu, anaingia huko ndani, alafu pia ni challenges kwa sababu unaona huyu wangu ni teens. Kwa hivyo niko hapa.
Anaingia Facebook sometime.
Sometimes yeah, anaingia Facebook kwa sababu
Wakati anafaa kujibu maswali ya chemistry haya kwa Facebook.
yuko Facebook. Kwa hivyo sasa hiyo ni challenge pia sisi wazazi tunapitia.
Sawa, wacha nibadilishe upepo kabisa. E bana, siasa. Of course kuna siasa ndani ya serikali sasa hivi, ukweli uongo?
Kwanza zaidi
Wewe unazungumziaje hili swala?
mimi ile mambo ya siasa, mimi napenda siasa kabisa. Na pia mimi ni mcha Mungu. Lakini sasa mimi nawaambia watu wa Jubilee, you are too much. Shughulikieni chakula. Watu huku vijijini wanakufa na njaa.
Sawa, tumalizie kabisa. Kanisa hazijafunguliwa mpaka kesho. Inakuwaje hii bwana?
Mimi ile kitu ambayo naathirika kabisa. Hili janga, maoni yangu, rais, hili janga ni Mungu anatuchapa kwa sababu ya dhambi zetu. Jamani rais, hata kama ni watu 20, fungua. Mungu kwanza rais. Kama wanisikia, Mungu kwanza. Kwanza fungua kanisa na ufungue mpaka misikiti, watu warudi kwa Mungu.
Vizuri sana. Au sio? Eh bana, tumepiga story nyingi sana na huyu dada, of course ameongea mambo mengi. Kikubwa ni kwamba tuzidi kunawa mikono kwa maji yanayotiririka kwa sekunde zisizopungua 20. Zaidi yote pia social distancing, hakikisha kwamba unakaa umbali wa mita 1.5 kuendelea. Alafu pia ikiwezekana, kama vipi, kama una shughuli za kufanya, kaa nyumbani. Mimi naitwa DJ Kemgal, ukipenda pia Rais wa Mapozi. Nimepiga mask kama ilivyo ada kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa yente. Hadi wakati ujao, kama ilivyo ada, fanya ma subscription pale Burudani Extra TV, alafu kila kitu kinakuwa clean king king kang. Mwenyezi Mungu akulinde, anilinde, tusomane tena wakati ujao, au sio bwana? Bye bye.